Kwenye kwa nini site haina watu wa kuchimba mtaro? Kwa nini una vibarua ya kuchimba mtaro?
Ni hivi mkuu. Sisi tunapo zabuni kazi, kuna priority ya vitu. Kwa mfano manunuzi ni priority. Procurement ni priority kubwa sana. Manunuzi yetu ni zaidi ya bilioni pamoja na VAT. Sasa tukasema hivi tupewe exemption ili tufanye manunuzi.
Nakuuliza swali.
Na hatuwezi kuchimba
Kuchimba mtaro ni nguvu ya wananchi, vibarua wapo, binadamu wapo.
ni vibarua, sio nguvu ya Sawa.
Ina uhusiano gani na manunuzi? Wewe unafanya procurement ya binadamu?
Ni kwamba sisi hatuwezi kuchimba mtaro ukakaa hapo bila mabomba, utajifukia tena mtaro hiyo.
Haya mabomba yamekuja, hamna mtaro. Utalaza juu ya mawe.
Mabomba akija immediately tulipokubaliana, tunachimba mtaro.
Immediately wapi? Hamna hata kibarua hata moja.
Tunachimba mtaro.
Unajua, sikiliza bwana, mimi usitudanganye.
Ndio. Mimi sidanganyi mkuu.
Unasikiliza, usifanye kazi kwa mazoea na utaondoka kwenye hii site.
Ndio. Ndio.
Hii taarifa yako ninayo.
Sawa.
Unajifanya msomi, unafanya kazi kisomi, hamna kisomi hapa. Mambo ya filter haina uhusiano na kuchimba mtaro. Hapo unapojenga hiki chanzo, mlitakiwa una manpower barabarani kwenye mtaro. Hiyo kazi ninakuuliza kwa utaalamu wako ina uhusiano gani?
Haina uhusiano.
Kwa nini huna vibarua kwenye site ya kuchimba mtaro na kesho kutwa mvua inanyesha utachimbaje?
Basi mkuu,
Na ugawe kazi kwa piecework. Umeelewa mzee?
ndio naelewa.
Watu kilomita 14 ina maana kila kilomita iwe na grupu yake ya kuchimba mtaro.
Sawa.
Kesho asubuhi. Na nikikuta hakuna watu wanaochimba mtaro, wewe unaondoka hapa Lushoto. Tutavuruga hii mkataba wako. Tutajenga kwa force account. Miradi nyingi Lushoto tumejenga kwa force account. Kwa nguvu za wananchi, engineer anajenga mwenyewe. Wewe umepewa kandarasi ya bilioni 1.8. Umekaa hapa leo ni 20%. Haitakubalika hii. Na huo mchezo ufanyeni huko, sio Lushoto. Wewe unakaa hapa unahangaika tu na zege hii. Zege iko wapi kwanza hapa? Hii ni zege ya kujenga hiyo nani hiyo. Hii ni cubic mita ngapi hii? Iko wapi hapa? Huna hata lori. Wewe una material hapa ya kujenga hii chanzo hapa? Engineer, material ya kujenga hii chanzo iko wapi? Yaani huu mchanga hapo huu, eti engineer angalia. Hii ndio material ya kujenga hii chanzo. Hii. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa hata kirikuu hamna. Hii haijai hata kirikuu. Na hii hapa ndio hiyo chanzo utajenga. Material yako wapi? Store yako iko. Maelekezo ya rais ni kwamba miradi yote ambazo fedha zipo zikamilike kwa wakati. Maelekezo ya rais kumtua mama ndoo. Hatufuati maelekezo ya kandarasi. Mimi mkuu wa wilaya nafuata maelekezo ya ilani, maelekezo ya rais wetu. Na hela ameleta bilioni 1.8, itakuwa ni uzembe kazi ikamiliki. Eti mtu ametenda kazi kutoka Dar es Salaam hayuko. Hao wenye kampuni hata site hawajui. Sidhani kama wanajua huko.
Hata kwenye vikao hawaji.
Sasa unakuja na kandarasi ambao hawajui site, wamedampu watu tu. Wanawataka Alhamisi ofisini, lakini kuanzia kesho nataka section zote tatu kazi iwe inaendelea. Na mimi nitakuwa napita hapa kila siku asubuhi, mchana na jioni kama dozi. Na nakuhakikishia hii kazi mtaifanya usiku na mchana, na wala tarehe 30 Januari haifiki. Lazima maji mkabidhi mradi muondoke.
Na mkuu, naomba nishauri kitu. Maana yake ni kwamba mkandarasi huyo hajulikani uwezo wake nini, anaangaliwa kwenye online, anaonekana huyu anafanya hizo kazi, anapewa kazi, kumbe huyo mtu hana uwezo wa kufanya hizo kazi. Kwa hiyo mfumo huu wa kuwapata wakandarasi kupitia utaratibu wa online nadhani uangaliwe upya. Inawezekana sisi wataalamu wetu wa maji hapa Lushoto wanajua kabisa watu wenye uwezo wa kufanya hizi kazi, lakini mkandarasi huyo amepatikana moja kwa moja, ameletwa hapa, matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo utaratibu wa kuwapata wakandarasi kupitia utaratibu wa online uangaliwe upya. Imeisha. Na mimi nikisimama kwenye mikutano yangu nitaeleza hivyo kwamba kuanzia tarehe 30, kuanzia tarehe 1 Februari hakuna shida ya maji. Sasa endapo itafika hiyo tarehe hakuna maji, mimi naamini hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mujibu wa mkataba unavyoelekeza. Asanteni sana.
Maelekezo yangu sasa baada ya maelekezo ya chama. Engineer, kesho nataka kilomita zote 14 ina manpower, ina vibarua wa kuchimba. Atawatoa wapi? Atawajua. Kesho hiyo hiyo nataka nione sehemu mnajenga filter. Mnionyeshe na muanze na procedure. Kuwe na piecework. Watu wa kwenye site ya kuchimba tofauti, wanaojenga filter watu tofauti, na hapa wabaki tofauti. Kwa hiyo nitegemee grupu hizi za kazi. Jambo la pili, nataka wenye kampuni waje ofisini kwangu Alhamisi asubuhi. Popote walipo waripoti. Kwa nini hela zinalipwa, wanakaa na hela Dar es Salaam, mafundi wametelekezwa huku site? Kopwa au unalipwa? Unalipwa. Sasa kama unalipwa, wewe shida yako nini? Kwa nini usimalize kazi ukatuachia mradi wetu?
Unatupotezea muda kwa sababu gani? Kiangazi tunateseka, maji hamna, kwa sababu unakuja kukaa hapo unapiga makitani hapa mzee. Hapo unatuambia unajua mimi sijui. Wewe unatendaje kazi ambayo hujui site iko wapi? Hii ndio ile biashara mnaingia kwenye kompyuta za mamlaka ya maji ya wizara, unakutenda alafu hujui hata Lushoto iko wapi. Hujui hata Magamba iko wapi. Hujui hata Kibohelo iko wapi. Maji haya ni mengi, yanaenda mpaka Korogwe, mpaka Mombo. Ni kujenga chanzo, weka watu wa chanzo tofauti, wa mtaro tofauti, wa kwenye filter tofauti. Unatakiwa na section tatu. Hiyo zege iko wapi?
Kwa maana ya kokoto.
Material iko wapi?
Lakini yani tulivyomwaga zege tunamwaga kwa kutokana na kipande cha kazi.
Jamani, si mnanielewa. Mwenyekiti nisaidie, si jamaa ananielewa kweli?
Hiyo kokoto iliyopo hiyo inatosha kabisa kumwaga pale.
Na huku
Huku sasa hivi mpaka tusuke nondo za tushasuka nondo.
ukishasuka alafu kokoto iko wapi?
Kokoto itakuja tu.
Lini? Inakuja lini?
Inakuja wakati wote inakuja. Tuliokuwa nayo pale ni kubwa, tunaipunguza.
Wakati gani?
Hatuimwagi kama ilivyo. Sasa tulishauriwa tupunguze hii kokoto iwe 3 quarter. Ndio tunachofanya.
Mzee, kimsingi hapa hata
Ndio.
Hapa nataka nionyeshe. Si umelipa milioni 200. Nionyeshe value ya kazi ya milioni 200. Kokoto yako ndio ile kilikuwa haijai. Soto yako ndio hiyo, una mifuko mitano tu ya simenti. Mafundi unao hao sita tu. Kazi ya milioni 200 hapa iko wapi? Hii nondo ni tani ngapi? Hii nondo uliotuka hapa ni tani ngapi? Inafika hata robo tani?
Tani 2.3.
Tani 2 ndio milioni 200. Mzee, wewe unafanya madharau na serikali sasa. Ndio ile ukasema ukiwekwa ndani mnasema baba wakuu wa wilaya wanaweka watu ndani. Kwa hali hii mimi nategemea mimi nikufanyaje? Mzee, na umri huu kweli ukienda kulala lock up utakuja kuugua. Na wataka hao wenye kampuni, wewe wamekutelekeza hapa. Unakaa na kokota ya kiliku moja. Kwanza unabebaje kwanza? Unaleta nini? Kichwa.
Hapa hakuna jinsi kwa kichwa.
Sasa kazi ya milioni 200 hapa iko wapi? Hebu elezea waandishi wa habari hapa.
Hapa hamna kazi ya milioni 200. Lakini ninachosema ni kwamba hela hii ikifika huko ofisini inafanya
Milioni 200 sasa mmepeleka wapi? Mpeleka Dar es Salaam. Inafika ofisini wapi? Hele.
Na hapa tulipo tupo eneo ambalo bomba za maji katika miradi mbalimbali zimewekwa kwa ajili ya kwenda kuanza kusambaza. Mitaro imeshachimbwa kwa 85%. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza bomba zimeshafika, tunaenda kulaza. Lakini pia kuna miradi ambayo ipo kwenye upande wa mlalo kule. Kuna mradi wa Nyasa, kuna mradi wa Kifulio pia bomba zake pia nazo zimekuja, na kuna mradi ule wa Makole ambao tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikuwa ameizungumza pale. Mabomba yake pia yapo, lakini kuna mabomba tayari tumeshapeleka site na sasa hivi mitaro inaanza kuchimbwa ili uanze kulaza, kwa sababu hizi bomba tayari nyingine zipo kule, lakini za upande wa huku tumezilaza, tumeziweka hapa ili kuwa na urahisi wa kuyafikisha katika site zinazoendelea. Kwa kifupi ni kwamba wananchi ambao nategemea kuwafikia kwa mwaka huu wa fedha, kama nitapata fedha zote, ni wananchi 80,000. Kwa hiyo katika vile vijiji 208 ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anavyo ambavyo vipo katika wilaya ya Lushoto, vijiji 141 sasa hivi vinapata huduma ya maji, na nikifanikiwa kupata zile fedha ambazo tunategemea kuzipata, basi kwa wilaya ya Lushoto nitakuwa nimebakiza vijiji vichache ambavyo vitakuwa vinahitaji miradi hii ya maji. Kuwa na imani na sekta ya maji. Kama mtakumbuka majuzi alisema sasa Wizara ya Maji amekuwa rafiki yetu, na tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu sasa hivi fedha za miradi ya maji zinakuja kwa wakati. Kwa sasa kama alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru, tunashirikiana naye kwa karibu sana. Tunashirikiana pia na Chama cha Mapinduzi ambao ndo wana ilani ya chama kwa karibu sana, wanatupa ushirikiano mkubwa katika kufanikisha miradi hii ya maji. Kwa wilaya ya Lushoto kwa mwaka huu tunahitaji shilingi bilioni 8 kukamilisha miradi yote ambayo tumesha saini mikataba. Kwa lugha nyepesi tu niseme kwamba sasa hivi tupo 68.2% ya upatikanaji wa huduma ya maji. Nikipewa bilioni 8 sasa hivi nitatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyonitaka kwamba kabla ya mwaka 2025 maeneo ya vijijini yao yamefikiwa na 85%. Milioni 270 kama fedha za awali. Kwa hiyo tunaamini kwamba akiongeza spidi basi huu mradi unaenda kukamilika ndani ya muda. Chanzo chake ni mto Kibohelo.
Yaani hii ni Kiboelo ambayo maji yake baadaye yanaenda Mkuzu, lakini pia yanaenda maeneo mengine. Maana haya maji ndio mwisho wa siku, kama mtapita maeneo ya Soni mpaka Mombo, mtaona mto mkubwa unatiririka. Kwa hiyo chanzo ni huku sasa. Haya maji yamehifadhiwa katika msitu wa Magamba, kuna mistari 25 kule. Kwa hiyo maji yote yanayobibijuka hapa ndo yanakusanyika mengi, yanahenda. Sasa ukiangalia mahitaji ya maji kwa mji wa Lushoto kutokana na chanzo hiki, kwa sababu mwanzo kulikuwa na chanzo cha zamani, lakini sasa hivi tunakijenga chanzo kipya kikubwa zaidi ili ikusanye maji mengi zaidi. Mahitaji ya maji ya mji wa Lushoto kwa siku tunatumia lita milioni 1.4 kwa siku. Kwa hiyo wingi wa haya maji, maana haya maji tayari yalishapimwa na watu wa bonde la maji la Mto Pangani. Kwa hiyo haya maji mpaka tumekuja kuleta mradi mwingine hapa ni kwamba maji yanatosha kuhudumia. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba miundombinu ilikuwa midogo. Hapa sasa hivi tunaenda kujaza bomba kubwa la maji kutokea hapa. Ni eneo ambalo huu mradi wa Magamba Lushoto mjini ndipo unapoanzia. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi ambaye tupo naye anaitwa PNR Service Limited. Hawa ndio ambao walishinda hii zabuni ya kuja kutengeneza huu mradi wetu. Huu mradi ndio tunasema utakuwa suluhisho la kudumu la hali ya upatikanaji wa maji katika mji wa Lushoto na vitongoji vyake. Huu mradi ni utekelezaji wa awamu ya pili ya ule mradi mkubwa ambao ulikuwa unafanyika kwenye ujenzi wa tenki la lita 650,000 katika eneo la Magamba Coast. Kwa hiyo awamu ya pili tukasanifu kwamba sasa, ile awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa tenki. Kwa awamu ya pili sasa tumeamua sasa kutandaza bomba kwa ajili ya kupeleka maji Lushoto mjini. Mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 1.8. Huu mradi haukuwa na VAT.
Cheki maji ya safi kabisa unakunywa.